Yetu nipende kuwatoa hofu washabiki wa Geita Gold kwamba vijana wao tupo vizuri, tumepewa mafunzo yote na mwalimu wetu. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi kwenda kutekeleza uwanjani. Kimsingi tunatambua Simba ni timu kubwa, ukiongelea baadhi ya vilabu vikubwa Afrika huwezi kushindwa kuiongelea Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunalitambua hilo, na kupitia benchi la ufundi naamini tutaenda kufanya vizuri na mechi itakuwa bora zaidi.
Asante. Swali? Kapteni, tangu mpande daraja Geita Gold hamjapata kabisa matokeo mbele ya klabu ya Simba, iwe nyumbani au ugenini. Pengine kama wachezaji mmeambizana nini kuelekea mchezo wa hiyo kesho?
Ya, kama nilivyotoka kusema awali kwamba unapoongelea Simba na Yanga ni moja wa vilabu vikubwa Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa ni kuna ugumu kiasi gani, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naamini na maandalizi tuliyoyapanga, tumekaa tumeangalia Simba, walimu wetu wametuambia. Kwa hiyo tunajua strong point ya Simba ipo wapi na weakness yao iko wapi. Kwa hiyo tutegemee mechi ambayo inaenda kuwa bora kabisa kesho, kwamba ni kweli hatujawafunga ni muda mrefu, lakini haimaanishi kwamba hiyo ni tabia kwamba inaweza ikaendelea. Kwa hiyo this is football. Kwa hiyo tutarajie kesho ni mechi kabambe.
Nashon, tunafahamu unacheza eneo la kiungo, lakini ubora wa Simba uko eneo la katikati. Mmejipangaje kwenye kuhakikisha kwamba unakuwa na battle na miongoni ni Clatous Chota Chama na ubora wake?
Ya, labda naweza nikasema na Nashon hajaandaliwa kucheza kubattle tu na Simba, kwamba Nashon ana battle na kila aina ya kiungo. Kwa hiyo kwa upande wake viungo wa Simba naweza nikasema ni kaka zangu, kama nilivyokuambia, mimi kama mimi nimeshapewa mwongozo wangu na mwalimu kwamba natakiwa nicheze vipi na ninapokutana na wachezaji ambao ni experience kuliko mimi. Kwa hiyo kimsingi na waheshimu kwa nafasi yao, lakini alikadhalika nao inabidi waniheshimu kwa nafasi yao, nafasi yangu I mean, kwamba wakija kucheza kama tupo poa, basi kuna mambo yanaweza katokea hivyo.
Mnakwenda kucheza na Simba hiyo kesho, pengine kama mchezaji, kuna ukweli kiasi gani kwamba mnavyocheza na vilabu vikubwa mnakuwa na hamasa zaidi ya vile mnavyocheza na timu za kaliba zenu?
Kwenye swala hilo sidhani kama kuna reality kwa upande wetu, kwa sababu the way tunavyocheza na Kagera Sugar na Mtibwa Sugar, likewise tunacheza na timu kama Simba. Kinachobadilika kwamba ni uhitaji tu, kwamba heshima. Unajua unapokuwa unatakiwa unacheza kila timu unayocheza nayo kuna game plan ambazo unapewa. Kwa hiyo ambao maelekezo tunayopewa na mechi hii na hii huenda yakawa yanafanana au yasifanane kulingana na uhitaji wa mechi. Kwa hiyo mechi kama ya Simba Yanga kwamba nidhamu inatakiwa iongezeke kwa kulingana na mwongozo wa walimu wetu hivyo. Kwa hiyo mechi ni zile zile.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.